Usahihi utaonekana baada ya ligi kuanza. Mimi sitaki kulizungumzia sana hilo. Mimi naamini wachezaji waliosajiliwa na Young Africans ni wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuwepo Young Africans. Kwa hiyo tunachokitarajia ni wao sasa waje waipambanie bendera ya Young Africans katika michuano ya ndani na hata michuano ya nje. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tofauti, haijalishi, sisi tunachokihitaji ni wao waje wapambane kuja kuipambania bendera ya Young Africans na kuhakikisha katika kila michuano tunayoshiriki tunapata matokeo mazuri.
Usajili wa wachezaji kama Toure Zokoen ni sajili ambazo zimekuwa kimya kimya na pengine hatukuweza kupata tetesi. Pengine hawa wachezaji unaweza kuwazungumzia kwa namna gani, namna ambavyo unawaangalia wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye kikosi?
Kuingia kwenye kikosi sasa, wao fighting spirit yao ya mazoezini ndio itakayowafanya waingie moja kwa moja kwenye kikosi.
Na ndio sajili ambazo zinapigwa mawe mpaka hivi sasa.
Ngoja ziendelee kupigwa mawe, na siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo sisi tunashukuru wale wanaoendelea kutupiga mawe na washauri waendelee kutupiga mawe hivyo hivyo. Isije kafikia mahala wakaanza kusema tunawaheshimu Yanga. Yani wakaanza kutusifia. Usikubali kusifiwa na adui, ni unafiki.
Usajili wa msimu uliopita na wa msimu huu, pengine huu kwa namna fulani unakutia pengine matumaini hata kimataifa.
Mimi sajili zote huwa zinanitia matumaini.
Tuliona msimu jana mlikata wachezaji wengi zaidi.
Kwangu mimi sajili za misimu yote huwa zinanitia matumaini, kwa sababu sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Huwa naamini katika kuadapti mazingira. Sijawahi kuamini katika kocha mbovu. Huwa naamini katika kuadapti mazingira. Ndio maana leo hii Romain Folz ambaye sisi hakuweza kuadapti mazingira kwa ufasaha ametambulishwa US Monastir. US Monastir ni taifa, ni timu ambayo inatokea Tunisia. Tunisia ni miongoni mwa timu ambazo unazikuta zina ligi bora ndani ya bara la Afrika, si ndio? Ya, kwa hiyo kama kwetu sisi alishindwa kusurvive, kuna sehemu nyingine ana survive. Usitegemee kama siku zote wewe utaenda ukasurvive kwenye engo zote au utaenda kila nchi ukasurvive. Ni lazima kuna sehemu utapwaya.
Kauli ya Haji Sunday Manara ni kwa namna fulani inaweza ikaenda ikazimwa baada ya kuwa mmemtambulisha Peter Shalulile. Alisema timu hizi kubwa zimekuwa zikifanya sajili za wachezaji wa kigeni na wanakuwa wa kawaida kama ambavyo wanakuwa hapa Tanzania, yani viwango vyao vinakuwa havizidiani sana.
Hakuna kiongozi anayeingia sokoni kwenda kutafuta mchezaji wa kawaida. Na ili ampate mchezaji fulani ni lazima amefuatilia background za huyo mchezaji, ndio anaenda kumchukua. Unaona mchezaji atanifiti kwenye engo fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sajili za kawaida kwetu tunaziona ni za kawaida, ila kwa wenzetu zinakuwa zinafaa, ni sajili nzuri. Ndio maana kwa wachezaji wote waliokanseliwa na Young Africans, nitajie mchezaji ambaye hajapata timu na labda kama hajataka mwenyewe kupata timu, na wengi wao wamepata timu ka ukanda wa kaskazini ambao ni ukanda unatoa ligi ya namba 1 mpaka namba 4 au mpaka namba 5 zimo ya ukanda wa kaskazini. Umeelewa? Maana yake ni watu ambao wametuzidi katika level ya ligi bora, na mwisho wa siku wanachukua wachezaji ambao wanatokea kwenye ligi ambayo sio pengine sio level yao, na mwisho wa siku wanaenda kusurvive. Kwa hiyo mimi naamini, narudi kusema kwamba sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Naamini katika kuadapti mazingira na kuadapti mifumo ya mwalimu kwa uharaka. Wachezaji waliokanseliwa Young Africans msimu uliopita walikuja wakakuta kuna sintofahamu ya walimu na walikuwa naingia toka nyingi. Kwa hiyo sio rahisi mwalimu anaingia anakuta timu ilikuwa na makombe alafu aanze kutafuta mifumo na kutafuta chemistry yake. Hiyo ni swala la muda mrefu, ni swala ambalo halichukui wiki moja wala siku mbili. Lazima atumie muda mrefu kuhakikisha anaipata chemistry yake, na wakati huo anataka atetee ubingwa ambao amekuta timu inayo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wachezaji wote waliokanseliwa Young Africans, sio kwamba walikuwa ni wachezaji wabaya, ila mazingira yalishindwa kuwafanya wasurvive. Yep.
Kwa kumalizia sasa, mnaelekea Katoro kwa ajili ya uzinduzi wa kilele cha mwananchi kwa maana ya sikukuu ya wananchi. Pengine zungumza na wananchi wenzako kuelekea katika siku hiyo.
Ya, mimi nadhani wanatakiwa wajitokeze sana kwenda kwenye uzinduzi wa kilele cha mwananchi, uzinduzi wa siku ya mwananchi, na hasa wale wa Katoro. Mimi kama Eliza Katoro nitakuwepo. Usipende kukosa siku ya uzinduzi wa siku ya mwananchi. Karibu.
Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze yale yote mazuri ya kimichezo. Niko na shabiki mwanachama pia wa klabu ya Young Africans Elizabeth, niko naye hapa kuzungumza. Kwema?
Kwema kabisa. Salama.
Bwana, leo inafanyika presi ya kitaifa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, na presi hiyo anaendesha Msemaji wa vilabu vyote Tanzania vya timu vya taifa Haji Sunday Manara.
Hiyo press ya kinafiki sana hiyo.
Kumekuwa kuna mjadala hivi sasa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba hatoi taarifa kwa wakati.
So dakta, lazima tulalamike sababu kama amepewa majukumu ya kuzungumzia timu za taifa under 17, under 20, wanawake, senior, alafu kuanzia wiki iliyoisha timu imecheza dhidi ya South Africa ndio wakuja kuita leo press, manake hastahili kuwepo pale. Niliwahi kusema kwamba sikuona sababu ya Manara kuwa msemaji wa timu za taifa.
Kuona sababu.
Kwa sababu wapo watu wengi kina Tobias Kifaru ambao wanaweza kufikisha taarifa kwa wakati. Sasa huyo mtu Manara ni diwani huko sijui wapi Kariakoo. Wanalia wenyewe wenye diwani wao wanalia, hawamuoni diwani wao. Huyo mtu anafanya kazi Wasafi. Huyo mtu tua zimekuwa nyingi, hatoi taarifa za timu ya taifa kwa wakati. Watu wasilalamike. Alafu unaiona timu ya taifa ya wanawake ambayo ndo kwa mara ya kwanza inapata matokeo chanya dhidi ya taifa Giant South Africa. Maana yake ni nini? Ni jinsi gani wachezaji wanapambana. Ndio maana mimi huwa nasema sioni mchango wa kiongozi yeyote katika kukuza hivi vipaji vya watoto wa kike. Ila watoto wa kike wanahangaika sana, wao wenyewe wanajipambania kuhakikisha wanapiga one stage to another. Leo tunamzungumzia Usnati Ubamba ambaye yeye ndiye amekuwa amefunga goli kati ya yale magoli yaliyofungwa yale mawili na Adiana Msewa. Hao ni wachezaji ambao wanacheza Ulaya, ni wachezaji ambao wameanzia hapa, wamejipambania wao wenyewe. Husnati Ubamba ambaye alikuwa anacheza ligi ya Misri Al Masry, baada ya yeye kupata timu Hispania wakamtambulisha Gentrix Shikangwa ambaye alikuwa Simba Queen. Kwa hiyo yeye akaamua kwenda kujitafutia malisho sehemu nyingine kwenye taifa ambalo ni la pili kwa ubora ligi barani Ulaya. Hiyo ni Hispania. Alafu leo hii amekuja amepambana, amepambania bendera ya timu ya taifa, alafu kana kwamba hakuna kilichotokea. Alafu imeisha pita wiki ndio unakuja kuita press unataka kuzungumzia ushindi wa wale vijana. Tangu siku ile walivyopata matokeo, kesho yake mimi nilizungumza nikasema kama viongozi mnataka kwenda kuisupport timu ya taifa ya wanawake, mwende mapema. Sio timu imefika robo finali, nusu finali, finali ndio unaanza kusikia Samia ametoa ndege, viongozi kwenda kusupport timu. Hatutaki huo unafikinization. Tunataka timu isapotiwe kuanzia inaanza safari kwenda kushiriki mpaka ina popote hatua itakayofikia wasapotiwe. Sio timu ianze kusapotiwa baada ya wao tu kufika hatua ya 16 bora, nusu finali, robo finali. Hatutaki hizo situation. Manara amekosea, yeye anatakiwa aambiwe, alitakiwa atoe taarifa timu inaondoka kwenda kushiriki michuano ya WAFCON nchini Morocco. Alitakiwa atupatie taarifa yeye. Sidhani kama kuna mtu anajua kwamba kuna WAFCON inaendelea. Na wakati kuna msemaji wa timu ya taifa. Ni unafikinization unaoendelea. Timu ikifanya vizuri utasikia Samia ametoa ndege, viongozi waende, wanachaguana chaguana, ndio utamuona Manara hapo sasa. Alikuwa wapi wakati yeye ndio msemaji wa timu ya taifa? Waache unafikinization. Wanatakiwa waunge mkono wale watoto wa kike kuanzia wanapoanza safari mpaka watakapoishia. Haijalishi wamefanya vizuri, hawajafanya vizuri. Kwa sababu mimi naona watoto wa kike kwanza ndio wanaoitangaza Tanzania vizuri kuliko timu yoyote ile ya wanaume. Leo hii tuna under 20 ambao wameenda kombe la dunia tayari. Tunasubiri tu muda ufike waende. Na wao niwaambie kwamba hata under 20 watakaoenda kombe la dunia kushiriki wanatakiwa waanze kusapotiwa sasa hivi, sio wakati ukifika na wameenda wamepambana wamefanya vizuri ndio waanze kusema kwamba mama ametoa ndege ya kwenda kusapoti timu ya taifa. Hatutaki huo unafikinization.
Ni kama wanarudisha maendeleo ya vijana nyuma.
Swadakta kabisa. Na ni wanafiki vile vile.
Kama ambavyo walifanya kwenye under 17.
Ni wanafiki vile vile. Yaani nchi ina viongozi wanafiki sana hii.
Pengine leo ambacho anakwenda kuzungumza, pengine unahisi ni kama njia mojawapo ya kujitetea.
Hakuna, yani mimi siwezi kumsikiliza, mimi mtu niliye na akili zangu timamu. Siwezi kumsikiliza kiongozi yeyote atakayejitokeza leo ndo aseme wakati timu imecheza wiki iliyoisha, wamepata matokeo, watoto wamepambana, alafu leo ndo useme kwamba unaita press kwa ajili ya kuzungumzia matokeo walioyapata Twiga Stars. Ni unafikinization, na msemaji yupo anafanya nini? Hajaposti chochote, ila mpe mambo ya umbea kuposti chapo ndani ya dakika 5 nyingi.
Pengine majukumu yanamzidia majukumu aliyokuwa nayo.
Majukumu gani? Kwa nini asiachie baadhi ya ngazi ili asimame kwenye majukumu anayoweza kuyamudu? Huyo mtu ni diwani, huyo mtu anafanya kazi Wasafi, huyo mtu Bado ni msemaji wa timu ya taifa. Ndio maana nilisema Manara hakustahili kuwa msemaji wa timu za taifa. Wangempatia Tobias Kifaru. Mbona kuna watu wengi wenye sifa za kuwa wasemaji wa timu ya taifa? Mbona wapo wengi? Sio lazima mtu ana cheo hiki umbandike cheo kingine, sio lazima. Aliwahi kusema baba wa taifa, huwezi kutoa maji kisimani ukapeleka baharini. Ni ushambanization.
Pengine wanataka kuendeleza ule alioacha.
Uchawa, uchawa. No. Kuna uchawa ambao unakuwa unafanyika. Ile mama umepoa, fulani umepoa, hizo mieliza sina. Mimi nakupasua. Akijisikia vibaya ajisikie, ila ujumbe ameupata.
Pengine atasikia, pengine atajirekebisha. Turudi sasa kwenye timu yako ya Young Africans ambayo hivi sasa inaendelea na sajili mbalimbali. Mmeshatambulisha tayari wachezaji wa 4 wa kigeni na mmoja kabisa wa sajili ulioshtua ni Peter Shalulile. Pengine huu usajili kwa namna fulani umeupokeaje ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani?
Kwa upande wangu mimi nimeupokea kama kuwakera upande wa pili, kwa sababu walikuwa wanamtaka wao, alafu wakamkosa. Baada ya kumkosa wanaanza kumsema ni mzee. Sasa wakianza kumsema ni mzee, tunaanza kuwauliza Onyango alikuja na umri gani? Kagere alikuja na umri gani? Chama na umri gani? Kwa hiyo sisi kwetu Peter Shalulile tuna enjoy kumpata, tuna lengo mbili. Engo ya kuwakera uwanjani na engo ya kuwakera nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Yeah.
Ni kama mmefanikiwa kwa njia hiyo.
Swala dakta kabisa.
Na Young Africans sasa hivi mna washambuliaji karibu watano kwa maana ya strikers 6.
Sita. Hey.
Pengine tutarajie mmoja akimpisha Peter Shalulile mpaka hivi sasa.
Kwa nini ampishe wakati wa kimataifa wako sahihi na bado mmoja tunataka bado mchezaji mmoja wa kimataifa? Yaani kwa nini mmoja ampishe Shalulile wakati wachezaji wa kimataifa ni 12 na sisi tuna wachezaji 11 wa kimataifa?
Wengi watakuwa wanajiuliza pengine mwalimu anawezaje kuwatumia ma strikers hao hivi sasa waliopo, na ukiangalia kila mmoja na kiwango chake.
Sasa wachezaji wenyewe hao mastreka ndio wanatakiwa waoneshe utofauti kwamba mwalimu mimi akinitumia ili nirudi tena kutumika, kuna kitu nimemuonesha cha tofauti na kile ambacho atakachokionyesha nani Depu, na kile atakachokionyesha yule Tule, na kile atakachokionyesha Shalulile ni vitu viwili tofauti, ili niweze kuendelea kusurvive kwenye kikosi cha kwanza. Tofauti na hapo,
Baada ya kuwa mmemtambulisha Peter Shalulile, ni kama viongozi wa upande wa pili wamekasirika na wanaangalia namna fulani ama namna gani wanaweza wakauzima usajili wa Peter Shalulile.
Sasa hiyo wamechelewa. Usajili wa Peter Shalulile kuuzima wamekwisha kuchelewa. Sisi tumeshaupokea, tumefurahi kwa wakati na tunaendelea kufurahi. Si Young Africans hatunaga jambo dogo. Tukilitaka jambo letu tunaliinua kweli kweli. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wanune wasinune, kwanza sisi tunafurahi zaidi tukiona wanapigana. Sisi tunafurahi zaidi tukiona wamenuna upande wa pili. Ya, ndio furaha yetu kabisa.
Pengine Yanga itakuwa ya namna gani? Na eneo kubwa ambalo Young Africans ni timu ambao msimu jana watu walilia zaidi kwamba imedrop kwa kiasi kikubwa.